Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Shalom shalom, uko salama kabisa?
Shalom, shalom, Maranatha. Niko salama.
Karibu sana.
Mungu ni mwema.
Alright, jana tulikuwa na topic yetu umuhimu wa mawasiliano katika mahusiano, na tuliongea mambo mengi sana. Ulitudadavulia kuhusiana na maana ya halisi ya mawasiliano na maana ya mahusiano, lakini tulikuwa na maswali ambayo tutaanzia hapo kwenye maswali, labda tupate recap tu ya dakika moja.
Ndio. Ni kweli kwamba jana tulizungumza tukasema kwamba mawasiliano ni ile hali ya kubadilishana taarifa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine au kutoka kwa watu fulani kwenda kwa watu wengine.
Mm. Yeah.
Hayo ndio mawasiliano. Na tukasema kwamba mahusiano ni ule ukaribu unaokuwepo kati ya watu wawili au zaidi.
Mm.
Na hapo kwenye mahusiano yako mahusiano tofauti tofauti, kwamba yako mahusiano ya kibiashara, yako mahusiano ya kifamilia, lakini yako mahusiano ya kimapenzi ambayo hayo yanaenda kuwa mahusiano pia ya ndoa, ambapo hapo sasa ndipo umuhimu wa mawasiliano ni mkubwa sana kati ya hao ambao wana mahusiano ya aina hiyo.
Yeah. Mm. Mm. Okay.
Na ukiangalia kumekuwa na changamoto nyingi sana katika mawasiliano ya watu ambao wako kwenye ndoa, ambapo hapo sasa ndipo ambapo inabidi tujitahidi sana kufundisha na kuelekeza, kwa sababu endapo watu wakishindwa kuwasiliana vizuri, ndio kwamba mahusiano yao yatakuwa yameingia kwenye shida.
Mm. Yeah. Mm. Mm-hmm.
Na kuna vitu viwili ambavyo vipo katika eneo hili la mawasiliano, kwamba watu wanapowasiliana vizuri, tafsiri yake ni kwamba mahusiano yao yanakuwa imara.
Watu wanapowasiliana vizuri.
Wakiwa wana uwezo wa kuwasiliana vizuri, kwamba hapo mahusiano yao yatakuwa imara.
Mm.
Lakini wakiwa hawawasiliani vizuri, na hapo pia mahusiano yao yatakuwa dhaifu, na watu hao wanaweza wakafika mahali pa hata kuvunja uhusiano wao kwa sababu wameshindwa katika eneo la kuwasiliana.
Mm. Mm. Okay.
Kwa mfano, unapozungumzia mahusiano katika kuainisha mahusiano mazuri na mahusiano mabaya. Sasa ukizungumzia mahusiano mabaya, kiashiria cha kwanza kabisa kwamba mahusiano ya watu yamekuwa mahusiano mabaya ni pale watu wanapokosa mawasiliano. Kuna kama viashiria vitano hivi vya mahusiano mabaya, na kiashiria cha kwanza kabisa ni kukosa mawasiliano katika mahusiano.
Mm.
Kwa hiyo hata kama kuna msikilizaji ambaye anasikiliza sasa hivi, labda yeye ni mme au ni mke, ikiwa ana shida kwenye mawasiliano na mwenzi wake, tafsiri yake ni kwamba mahusiano yao, hata kama wana watoto wengi, wamefanikiwa kibiashara, vyovyote vile, lakini kama kuna shida ya kimawasiliano, tafsiri yake ni kwamba mahusiano yao yamekuwa mahusiano mabaya, bila kujali kwamba walianzaje.
Mm. Okay.
Kwa hiyo swala la mawasiliano ni swala muhimu sana.
Ni swala muhimu sana. Alright. Yeah, labda tuanzie jana nilikuwa nimeuliza ile swali kwamba hili swala la kuwasiliana, yani mtu binafsi ye mwenyewe kuwasiliana na mtu mwingine ama na watu wengine ni kitu ambacho hasa kwenye mahusiano, kuwasiliana kwenye mahusiano ni kitu ambacho ni natural ama ni kitu nisemeje kwa Kiswahili, yani cha asili, yani kinatoka ndani kabisa, ama ni tabia ambayo mtu anatakiwa aitengeneze ili kuweza kujenga yale mahusiano, yani kuyajenga yale mawasiliano katika mahusiano, kwa sababu kuna kipindi unakuwa kama haujisikii kuwasiliana na huyo mtu, hausikii hata kujibu meseji yake ama kupokea simu yake au kumpigia.
Ndio. Yes, okay. Kuwasiliana. Ndio. Ndio.
Nini kuna kuwaga na hizo modes.
Okay. Ndio.
Sasa nataka kujua ni kitu ambacho ni asili ama ni kitu ambacho mtu anaweza kuchukua hatua akaanza kuwekeza katika kuwasiliana, yani akachagua kuwasiliana.
Okay. Mimi nimeelewa swali lako, na hata jana nakumbuka ulipozungumza tu, mimi kuna namna fulani nililiweka nikasema kwamba mawasiliano ni automatically, ni kitu ambacho kinakuwa automatically kwamba cha moja kwa moja, au ni kitu ambacho kinahitaji kutengenezwa au kujengwa.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Sasa katika swala la mahusiano haya ambayo tunazungumzia hapa, mawasiliano ndiyo yanayoanzisha mahusiano, lakini pia mawasiliano ndiyo yanayoendeleza mahusiano.
Mm.
Sasa kuna hatua mbili ambazo huwa zinatokea, kwamba kuna wakati ambao mawasiliano yanakuwa ni automatically, Sijui automatically kwa Kiswahili tunaweza tukatumia neno gani?
Yenyewe tu.
Kwamba kuna wakati ambao mawasiliano yanakuja yenyewe, hayahitaji kitu chochote, yanakuja yenyewe.
Mm. Kuya boost. Mm.
Mm.
Lakini pia kuna wakati ambao mahusiano hayaji yenyewe, kwamba unahitaji wewe uchukue hatua. Sasa hii inategemeana na hayo mahusiano yenu yapo katika hali ipi.
Okay.
Kama utakumbuka nimesema huwa kuna wakati mahusiano yanakuwa katika hali nzuri, yanakuwa mahusiano mazuri, lakini huwa kuna wakati mahusiano yanakuwa katika hali mbaya, kwamba yanakuwa mahusiano mabaya.
Mm.
Na mara zote mahusiano yanapokuwa katika hali mbaya, si kwamba mtu anahusiana na mtu mbaya, lakini kwamba kuna dosari fulani imeingia katika mahusiano yao. Sasa katika kipindi ambacho mahusiano yapo katika hali nzuri, mawasiliano huwa ni automatically. Na hili jambo unaweza kulithibitisha kwa wale ambao wamewahi kuwa kwenye mahusiano, wanaweza wakathibitisha jambo hili kwamba huwa kuna wakati watu wanaweza wakazungumza usiku kucha, hasa wale ambao wanaanzisha mahusiano, wanaanza
Mm.
Mm.
uchumba, labda kijana wa kiume amempata binti mahali fulani, sasa wanaanzisha uhusiano, ule urafiki ambao unaelekea sasa kwenye uchumba, baadaye kuelekea kwenye ndoa.
Urafiki ule.
Hawa watu huwa wanawasiliana sana. Mimi na nimepitia huko najua.
Mm.
Lakini pia nimewaona na watu wengine ambao wanapitia kwenye hizo nyakati kwamba ni wakati ambao mtu anajisikia kuzungumza na mwenzake wakati wote, na wakati mwingine anaweza kawa ana kazi lakini akaacha kazi anayoifanya,
Yeah. Mm.
Mm.
akapiga simu, akaandika message. Yani wakati ambao it is automatic communication, kwamba inatokea tu moja kwa moja kwa mtu, mtu anajisikia kuwasiliana na mwenzake. Lakini sasa kwa sababu mahusiano huwa yanapitia vipindi tofauti, huwa kuna kipindi hicho kinapita. Sasa kipindi hicho kinapokuwa kimepita, hapo ndio sasa ili watu waweze kuwasiliana lazima zichukuliwe hatua za makusudi, kwamba mtu anakuwa tayari anajisikia zaidi kufanya kazi au kufanya mambo yake kuliko kuzungumza na yule mwenzi wake au yule mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano.
Mm.
Sasa katika kipindi hicho lazima mtu achukue hatua za makusudi kwamba okay, kwa sababu nina mtu fulani kwenye mahusiano na umepita muda mrefu sijawasiliana naye, basi ngoja niwasiliane naye. Lakini hapo sio ya moja kwa moja, inategemeana na mazingira au na hali ambayo ipo kwenye mahusiano yako.
Mm. Okay.
Nafikiri sijui kama utakuwa umenielewa.
Yes, nimekuelewa.
Nimekuelewa pia mwalimu.
Nimekuelewa.
Mm.
Ah, swali lingine ambalo nataka mwalimu utusaidie hapa.
Ndio.
Kwa mfano mimi natakiwa ni yani mimi na okay, nampenda yule binti vizuri kabisa na najitahidi namtumia message, yani namtumia message, nampigia simu, lakini respond yake inakuwa hainiridhishi mimi.
Mm. Ndio. Ndio. Eh.
Ni kama hana uhitaji hivi.
Ndio.
Yani utasikia, "Ah, niko busy, nitakucheki baadaye."
Mm. Mm.
Ile baadaye unaomcheki tena
Eh.
Mm.
anakuambia, "Ah, ngoja nakupigie,
Iko busy au okay.
Kuna kitu nafanya hapa.
kuna kitu namalizia,
Mm.
Mm.
alafu nakucheki."
Mm.
Unasubiri labda mpaka saa 3, saa 4 hivi kama atarudi tena,
Mm.
Yes.
ila inaenda yani imeisha, ila wewe ukati tamaa.
Ndio inapita. Mm.
Asubuhi tena ukiamka, good morning, umeona, unatuma
Mm. Mm. Ndio.
Mm.
message pale, vipi
Ndio.
Mm.
umemkaje na nini na nini, yani unakuwa una make effort zaidi wewe,
Mm. Mm.
Kuliko.
unatuma message, unatuma message, unapiga simu, lakini unakuta anaongea yani kama anaongea lakini kidogo,
Mm. Ola.
Mm.
vipi uko salama? Niko salama, ndio nipo ni sawa, niko kazini, sijui wapi,
Yani
Mm.
afu inaishia hapo. Lakini moyoni mwako ni kuna kitu linafurukuta, yani kuna mchemko wa mawasiliano.
kuna mchemko. Come on somebody. Mm, mm, mm.
Unatamani upate muda naye.
Unatamani yani mkae, yani mzungumze, yani mcheke tena na tena na tena, lakini inakuwa hiyo
Okay. Mm. Mm.
Haipo.
huyo mtu ambaye anapitia situation kama hii tunamsaidiaje?
Mm.
Kwa sababu anatamani kutengeneza hayo mawasiliano na hayo mahusiano kupitia mawasiliano, lakini anapata ushirikiano mbovu sana,
Mm.
Kutoka upande wa pili.
ushirikiano mdogo kutoka upande wa pili, na inauma sana.
Mm. No.
Sasa hapo kuna vitu viwili ambavyo mimi naweza nikavizungumza hapo.
Mm.
Kwanza kabisa nikiri kwamba hiyo hali huwa ipo na kuna watu wanapitia kwenye changamoto kama hizo.
Mm.
Sasa hapo kuna kitu cha kwanza lazima mtu amfahamu mwenzake kwamba je, hii ndivyo alivyo. Je, wakati wanaanza mahusiano ilikuwa hivyo, na hata wanapo kipindi hicho ambacho wanaendelea mtu ameendelea kuwa hivyo. Inawezekana mtu mwingine ikawa ndivyo alivyo kwa asili yake, kwamba si mtu wa kuongea ongea sana.
Mm.
Japokuwa inapofika kwenye pointi fulani katika mahusiano huwa kuna wakati mtu anakuwa tayari kutoa muda wake kwa mtu anayempenda.
Mm.
Mm.
Lakini kuna wale ambao kwa asili yao tu si watu wa story. Si watu wa story, hasa watu wale wenye haiba ya Melancholy sio watu ambao wanapenda sana story, sio watu wa story sana.
Mm.
Sasa jambo la kwanza ni muhimu sana mtu afahamu kwamba je, huyu mtu ndivyo alivyo au amebadilika. Lakini jambo la pili, inaweza ikawa hivyo kutokana na kipindi ambacho mahusiano yanapitia. Wakati mwingine mtu anaweza kawa hajakidhi matarajio ya mwenzake katika mahusiano. Sasa mtu anaanza kupunguza ule ukaribu naye, ndio zile mtu anapiga simu ananyimwa muda wa mazungumzo, au mtu anatuma message na majibu yake yanakuwa ni mafupi sana, ambayo hawezi kuyaelezea.
Mm.
Huwezi kujua mtu anafikiria nini kulingana na kwamba it is too short, kwamba okay, labda anajibu anasema okay au nimekuelewa au sawa.
Mm.
Sasa majibu kama hayo yanaweza yakatokana na kwamba kipindi ambacho mahusiano yanapitia. Sasa kitu ambacho huyu mtu ambaye anakutana na changamoto hizi anatakiwa afanye, anatakiwa aelewe kiundani kabisa kwamba je, bado nina nafasi katika moyo wa huyu mtu au nafasi yangu imeisha. Ikiwa ni watu ambao bado wapo kwenye mahusiano yale ya awali, watu ambao hawajafunga ndoa, afahamu fika kabisa kwamba je, bado nina nafasi ndani yake au nafasi yangu imechukuliwa na mtu mwingine, au huyu ameamua kusitisha safari na mimi.
Yeah. Mm.
Hilo ni jambo ambalo linatakiwa kueleweka, kwa sababu lisipoeleweka, huyu ambaye anafanya jitihada za kutafuta kuwasiliana anaweza akapata maumivu makubwa sana, kwa sababu katika mahusiano mtu anapokuwa anajaribu kuwasiliana na mwenzake alafu kukawa hakuna majibu au hakuna ile positive response, maumivu yake ni makubwa sana. Kwa hiyo ili huyu mtu asije akaumia, ni muhimu sana ajue kwamba je, bado nina nafasi au nafasi yangu imeisha au nafasi yangu imechukuliwa na mtu mwingine. Hiyo itamsaidia kujua afanye nini, afanye uamuzi upi, kwa sababu usitegemee kwamba mtu ambaye ameshindwa kuwasiliana na wewe wakati mnaanza mahusiano kwamba atawasiliana na wewe vizuri wakati mnaendelea na mahusiano. Haitakuwa rahisi. Kwa hiyo ni vizuri mtu akafanya jitihada za kuelewa hivyo ili ajitathmini kwamba je, nitaweza kuendelea na mahusiano haya au sitaweza, kwa sababu mahusiano bila mawasiliano ni sijui nisemeje, lakini ni kitu ambacho hakipo.
Mm. Okay. Kuna mtu mwingine pia ambaye naye situation yake ni iko hivi.
Ndio.
Huyu ni mtu ambaye yeye anapenda mawasiliano vizuri, lakini anapopiga simu, yani yule mtu ambaye anampigia simu anapopokea simu moja kwa moja huwa ni mtu ambaye analalamika sana, yani analalamika sana, yani anakumbushia
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Yaliyopita.
yaliyopita sana yani
Ni kwa sababu sasa huwezi kukumbushia jambo ambalo halipo.
Okay, okay.
wewe unapiga simu ili uweze kupata kitu kipya, yani umsikie yeye mtu mpya kwako, lakini kila ukiongea naye ni malalamishi, yani atalalamika, yani atalalamika, ah, mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi.
Mm. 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 Mm.
Sasa wakati mwingine inakufanya wewe ushindwe yani kila ukipiga unakuwa una tahadhari,
Okay. Mm.
Una tension
Mm.
unakuwa na tension kwamba
tayari kwa sababu unajua what next kinachotokea.
Mm.
huyu nikiongea naye tu basi atanirudisha kwenye hili nyuma, ama ataanza kulalamika hivi.
Nyuma. Mm. Mm.
Sasa huyu mtu nia yake ni kuendeleza mahusiano na mawasiliano na yule mtu, lakini anakutana na hiyo barrier hapo ya kwamba ya malalamishi na makumbusho ya zamani.
Kupi. Mm.
Mm.
Unamsaidiaje huyu mtu? Kwa sababu hatuoni kama huenda akakata mawasiliano baadaye ili kukwepa kumjeruhi yule zaidi ama kumweka kwenye situation ya malalamiko zaidi.
Na bad enough hamwambii kama sikutaki tena ama nakutaka.
Yeah, yes, yeah.
Yani yuko hapo dilema, hajui kama natakiwa au sitakiwi, yani sielewi.
Yeah. Ama hatakiwi. Mm.
Kwanza kabisa huyu mtu mimi ningependa fahamu kwamba hakuna mtu yeyote ambaye yuko tayari kukaa karibu na mtu wa kumlaumu kila siku. Watu wote bila kujali ni mtu mzuri au ni mtu mbaya, mtu anatamani kukaa na mtu ambaye anaweza kumwambia taarifa za kumfurahisha, anaweza kumshirikisha mambo ya kumjenga.
Mm.
Sasa ikitokea mtu akawa ni mtu wa kulalamika kila wakati, hakuna mtu ambaye atakuwa tayari kuwa naye karibu. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naweza nikamwambia huyu mtu huyu ambaye kwanza nimwambie huyu ambaye anapokea simu alafu anaanza kublame, anaanza kulalamika, huyu kitu ambacho ningependa nimwambie ni kwamba Hiyo hali itamsukuma mbali sana yule mtu anayempenda, itamfukuza kabisa.
Mm. Mm.
Lakini huyu ambaye yeye anapiga simu halafu maneno ambayo anayasikia kwa yule aliyempigia ni lawama.
Mm.
Kitu ambacho ningependa kumwambia huyu, mambo mawili. Jambo la kwanza, anatakiwa ajitathmini. Si kitu kizuri, lakini anatakiwa ajitathmini, kwa sababu wakati mwingine huwa hakuna lawama ambazo hazina sababu.
Mm.
Wakati mwingine lawama, unakuta lawama zipo, lakini kuna sababu ya hizo lawama.
Mm. Yeah, kulaumiwa.
Mm.
Kwa hiyo jambo la kwanza, huyu mtu ajitathmini. Lakini jambo la pili, achukue hatua za kujiboresha. Ikiwa atagundua kwamba kuna lawama zinazotokana na udhaifu wake, atafute namna ya kujiboresha.
Mm.
Wakati anafanya hivyo, maboresho yanaweza yakamlenga yeye mwenyewe au yakamlenga yule ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Kwa sababu unajua kwenye mahusiano pia ni muhimu kujifunza kila wakati.
Yeah.
Wakati mwingine huyu anayelaumu inawezekana ni kwa sababu hajamuelewa vizuri
Mm.
Mm.
yule ambaye yuko naye kwenye mahusiano.
Oh.
Kwamba kuna wakati mwingine pengine unalalamika au analalamika, lakini vitu anavyovilalamikia ni vitu vya kawaida ambavyo ni vya muhimu katika maisha, lakini kwa sababu yeye pengine tafsiri yake kwenye mambo hayo haiko sawa.
Mm. Yeah.
Kwa wakati anafanya tathmini, ni muhimu akatafuta namna pia kumsaidia yule ambaye yuko naye kwenye mahusiano, ili kila wakati aweze kuelewa kwamba kwa nini jambo hili limefanyika. Unajua kuna vitu vingine ambavyo vinafanyika ni vitu vizuri katika mahusiano, lakini baadhi ya watu wanavitafsiri vibaya.
Tofauti.
Kwa mfano, swala la mtu kuwa busy si swala ambalo si swala baya, kwa sababu tunafahamu kila mtu anafanya kazi, watu wako busy na kazi.
Mm. Yeah.
Kuna wakati mtu kweli unaweza ukapiga simu, yupo katika mazingira ambayo hawezi kuongea na simu au hawezi kupokea simu.
Yeah.
Sasa katika mazingira kama hayo, kama mtu asipoelewa, anaweza akawa ni mtu wa lawama.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo lazima wakati unafanya tathmini au wakati anafanya tathmini huyu mtu amwelekeze na mwenzake aelewe kwamba mimi nipo katika mazingira fulani. Na ndio maana kwenye kanuni za mawasiliano katika mahusiano huwa kuna kanuni ya tatu ambayo jana sikuizungumzia, ni kanuni ya kuwa muwazi.
Mm.
Unapokuwa unawasiliana katika mawasiliano, jitahidi sana au ni muhimu kuwa wazi. Usizungumze mambo ambayo hayapo au usitumie uongo. Kuwa wazi, yani ijulikane kama wewe ni mlala hoi, ijulikane hivyo.
Wewe mlahoi.
Ijulikane kabisa kwamba wewe huna kitu.
Mimi sina ijulikane. Sio kwamba hauna kitu alafu katika kuwasiliana kwako na katika kujieleza kwa mwenzako wewe unajiweka kwenye matawi fulani ya juu sana.
Unajitamba.
Sasa huyu utamtengenezea matarajio ambayo ni ya hivyo ulivyowasiliana naye. Kwa hiyo hapo mtakwaro kila wakati.
Mm.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa wazi. Kwa hiyo yule mtu ambaye analalamikiwa akiweka wazi mambo yake inaweza kumsaidia yeye na yule ambaye anamlaumu.
Okay. Sawa. Natamani tumalizie na jinsi gani ambavyo unaweza kuyajenga mawasiliano ili kustawisha mahusiano.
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 Mm.
Yes. Nawezaje?
Okay.
Kuna mtu hapa mawasiliano yamekuwa mabovu sana.
Na wanatuma message wanasema, mwalimu sema tupone vizuri, na wanawapata kabisa hapa.
Eh. Oh,
Mwingine anasema kabisa umezungumzia kichwa cha mtu muda mrefu mnawasiliana, lakini mwisho wa siku anakuja kukwama katikati.
that's that.
Wako hapa wanatuma message kwa mwalimu, jua unagusa mahali sahihi kabisa.
Yeah. Mm. Yeah. Kwa sababu kuna mtu inawezekana amenuna sasa hivi, hataki kutuma message kwa sababu hajatumiwa message.
Kweli. Na amesema hapa, mtu amesema hapa ana wiki 2 amenuna.
Mm. Amenuna, amenuna. Ah, tena hicho ni kipaji, unanuna wiki 2.
Amenuna wiki 2.
Okay, watu wanaenda mwaka kabisa.
Ila kumbe.
Watu wanaenda mwaka kabisa.
Unaona? Itabidi tufanye mazoezi. Sijui nifanye hilo zoezi mwalimu la kununa humu ndani.
Hiyo roho ya kununa mimi tuikataa roho ya kununa, roho ya mnuno. We command you out.
Isizingire mahali hapa.
Isizingire mahali hapa. So tunatamani kujua kwa sababu kama hivyo, kama mtu amenuna na lakini kuna mtu ambaye anatamani kuyajenga mahusiano yake, ama kuna mtu ambaye alikuwa anajiona yeye ni perfect kwenye mawasiliano ama kwenye mahusiano, lakini kumbe amesababisha maumivu hapo, mawasiliano hayapo tena.
Mm. Maumivu zaidi. Mm.
Nawezaje kuyajenga sasa? Mahusiano yangu yameparangana kwenye eneo la mawasiliano.
Mawasiliano.
Nawezaje kuyajenga mawasiliano ili kustawisha mahusiano niliyokuwa nayo sasa hivi, ili yachanue hivi, yani kama mti uliopandwa kando kando ya kijito cha maji.
Come on. Mhm.
Okay, nafikiri ni jambo zuri sana kwa sababu kama tukizungumzia umuhimu wa mawasiliano halafu tusizungumzie namna ya kujenga mawasiliano bora, nafikiri tunaweza tukawa tumeishia nusu ya kile ambacho tutaka kufanya. Lakini jambo ambalo ningependa kuanza nalo hapo ni kwamba kuna wakati ambao mtu anaweza asijisikie kuwasiliana na mwenzake kulingana na zile situations mbalimbali ambazo zinakuwepo kwenye mahusiano. Lakini sasa namna ya kujenga mawasiliano kwenye mahusiano, jambo ambalo ninaweza kumshauri hasa yule ambaye amenuna sasa hivi, kitu ambacho naweza nikamshauri na hicho ndicho kitakachomsaidia
Mm.
Yeah.
ni kuanzia pale pale alipo. Yaani kwamba sasa hivi umenuna, haujisikii kuwasiliana na mwenzako. Kitu ambacho unatakiwa ufanye ni kuamua kuwasiliana. Kwa nini? Kwa sababu kama utaendelea kushikilia pale pale uliposhika kwamba mimi sitaki, ameniumiza, ameniudhi, vitu vingi ambavyo unaweza ukavisema, haitakusaidia.
Mm.
Lakini kitakachokusaidia ni wewe kuamua. Kama ni mtu wa kumpigia simu, chukua simu, mpigie. Kama ni mtu ambaye unaishi naye, amua wewe kuweza kuongea naye. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, utakapokuwa umeongea naye, lazima kuna mwitikio atakao kuwa nao. Unaweza kuwa ni mwitikio chanya au ukawa ni mwitikio ambao ni hasi. Pokea ule mwitikio, hata kama ni hasi, lakini ichukue hiyo kwamba okay, tulikuwa tuwasiliani, leo nimeamua mimi, nimemtafuta au nimemfuata, nimeongea naye, hajawa tayari kuzungumza na mimi kwa kirefu, pengine ichukue hiyo, lakini endelea, usiache, kwa sababu pale utakapoacha kuwasiliana ndipo mawasiliano yatakapokuwa yameisha. Lakini utakapokuwa wewe tayari kuendelea kuwasiliana na kuwasiliana na kuwasiliana, mahusiano yatajengeka, mahusiano yatajengeka na maisha yenu yataendelea kuwa vizuri. Lakini kitu ambacho ni muhimu kukizingatia hapa ni kwamba pale unapokuwa unawasiliana, epuka, unapokuwa unaanza kwamba ulikuwa mawasiliano yalikuwa hayapo, sasa unapambana kuyarejesha.
Mm.
Unapokuwa unaanza, hakikisha unakuwa makini na yale maneno unayoanza nayo. Usianze na maneno ya kuumiza. Kwa nini? Kwa sababu mlikuwa hamzungumzi au mawasiliano yalikuwa ya duni. Sasa unapoanza usianze na maneno ya kuumiza. Na hapa huwa ninashauri sana watu watumie kanuni. Socrates kuna kanuni fulani alizungumzia ambayo inasaidia sana katika swala la mawasiliano, kwamba kabla hujazungumza hakikisha unajiuliza maswali matatu. Kanuni yake hiyo aliita the triple filter test. The triple filter test, kwamba kabla hujazungumza na mwenzako hakikisha unajiuliza maswali matatu. Swali la kwanza, jiulize kwamba hiki ninachotaka nizungumze naye ni kitu kizuri? Swali la kwanza. Lakini swali la pili, je, hiki ninachotaka nizungumze na mwenzangu ni kitu cha muhimu? Swali la tatu, hiki ambacho nataka nizungumze na mwenzangu kina ukweli ndani yake? Kwa hiyo ukijiuliza hayo maswali matatu ni kwamba utakuwa umeyapima maneno yako. Sasa ukigundua kwamba ulitaka kuzungumza kitu ambacho sio kitu kizuri, achana nacho. Ulitaka kuzungumza kitu ambacho sio cha muhimu, achana nacho. Ulitaka uzungumze kitu ambacho hakina ukweli ndani yake, achana nacho, ili kwamba uweze kuzungumza mambo ambayo yatamjenga yule unayeongea naye, lakini pia atakujenga na wewe. Kwa hiyo katika swala la kujenga mawasiliano, hatua ya kwanza au jambo la kwanza la muhimu, anza mawasiliano bila kujali mahusiano yenu au mawasiliano yenu yapo katika hali ipi. Na baada ya hapo zungumza au shirikisha mambo mazuri ili uweze kumsogeza karibu yule mtu. Hata kama kuna jambo, kuna dukuduku lilikuwepo ndani, usianze nalo hilo. Wakati mazingira yameshakuwa mazuri, kama ni muhimu sana kulirejea lile, ndio kwamba unaweza ukamkalisha.